Safi kabisa mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinachipuka ni kwamba kutoka kwa sasisho la hivi punde, mbunge Sabina Chege maarufu ameweza kufichua kwamba hatua kali inapaswa kuchukuliwa dhidi ya Raila Odinga, huku akiweza kutaka serikali iweze kumfanyia Raila Odinga jambo hili kuhusiana na maandamano yanayoendelea. Chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha usubscribe kabla niweze kukupasha taarifa nzima. Leo kutoka kwa habari za hivi punde, mbunge Sabina Chege ameweza kufichua kwamba hatua kali inapaswa kuchukuliwa dhidi ya maandamano ya Raila ambayo yaliweza kugharimu maisha zaidi na uharibifu wa mali. Wakenya wengi wameweza kupokea na kuunga mkono taarifa hizi, huku mashabiki zake Raila Odinga wakiweza kuzipinga. Nikirejelea taarifa yake Sabina Chege kupitia TV47 mtandaoni, the Jubilee Party will soon present a memorandum detailing a list of demands it says must be addressed in the ongoing bipartisan talks. The party chairperson Sabina Chege revealed that some of the demands will include criminalization of protest by election losers, who she says must henceforth be held accountable for damage of both public and private property done during demonstrations. Je, mtazamaji unamuunga mkono mbunge Sabina Chege? Na kuachia uwanja huo comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.